Ni Kakwale TV.
Lakini mwene nasema mimi nasema kama mimi ulionikabidhi kulinda himaya hii, naomba watu wote wanaokuja hapa kienyeji, tafuta adhabu yoyote wapewe, wala mambo yao yote wanaokuja kuomba hapa wasifanikiwe.
Hii ni Kakwale TV.
Hazingiliwi hovyo hovyo.
Okay. Sasa kuna sehemu nyingine tunaenda tena.
Sehemu nyingine huku, yani nako naona hiki chumba, yani huku hata kama tuko hapa tunaeleza, utaona kule, yani pale ndiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi huu mzimu ambao ndio chatu tunaita umwao. Kwa hiyo kuna pango kwa ndani, si yani hata mkija wote yani unaona tunasema mambo yanavyobadilika, yani haya mawe, yani hili ni pango. Mfano kama kuna siku labda mimi wamenikulipua, kama wamenikulipua kuja mimi hapa naingia, nikishaingia humu ndani hasimama. Na, yani shida tu ni hapa nitalala, nitatambaa, nikisha kuja kona hapo natumbukia ndani, naanza kutembea humu ndani. Sasa zamani haya mawe yalikuwa hajafunika, haya mawe inasadika yalijiteremsha yenyewe yakafunika, baada ya watu kuwa na mafikirio mbalimbali mabaya, watu kutaka kuingia labda kufanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo walishtukia tu yale mawe yaliteremka akaziba, akaacha tu njia kidogo tu ya kutembelea mwenyewe.
Kwa hiyo wewe unapita vizuri kabisa.
Anapita, sina lala hapa, nalala hapo, ntajivutavuta, nikisha vuka tu hapo humo ndani naingia. Huwa anaingia kule ndani. Kwa hiyo unakuta zamani alikuwa anaonekana hapo, unakuta hata zamani mababu zetu, bibi zetu alikuwa anakuja na unga hapa. Kwa hiyo kama mmekuja na unga mtamwekea hapa, maana yule nyoka alikuwa anapenda sana kulambalamba unga. Na utaona kwa mfano kama amekuja na kuku ni kwa ajili ya chakula chake, kama amekuja na tunyama, wazee walikuwa wanafanya matambiko, mtakatakata nyama hapa tunamwachia, ambalo hata sisi hata sasa hivi tunalifanya, mnakatakata nyama hapa. Kuna maeneo kwa mfano kwenye eneo lile mnamwekea hapo, mnamwekea nini, mnaondoka, atakuja kula kwa muda wake anaoona.
Sawa sawa. Labda mpaka sasa mkiacha nyama hapa kama ulivyosema, huwa zina na kawaida ya kukaa siku ngapi mnarudi kuona kama tayari mwene ameshachukua kile chakula chake?
Yaani huwa hakuna siku maalum za kuja kuona, isipokuwa ni siku yoyote ile ambayo unajua sisi machifu mara nyingi mambo yetu ni ya maono maono. Unaweza kuwa pengine umelala usiku usingizi, ukashtukia kuna mtu amekuja anakuambia jambo fulani kwamba mwene, hebu kesho nenda sehemu fulani kafanye hiki na hiki na hiki. Sasa unapokuja hapa nikikuta zile nyama hazipo, tunasema mwene amekula. Na ndio maana utaona hata kile chakula ambacho hata sisi tukikiacha hapa, kile tunachobaki nacho, yeyote ile ninayokutana naye njiani ninampa anakula.
Sawa. Labda ilishawahi kutokea hata mara moja mwene akakataa sadaka ambayo mmemletea?
Kwa kweli mwene akikataa sadaka, ina maana hajakubaliana na maombi yenu, ina maana mmeomba vibaya. Ndipo inaweza katokea, lakini haijawahi kutokea toka nianze kuangalia, ila akitokea mkikuta mmefanya maombi fulani, lakini anaenda, ina maana mmeomba vibaya.
Sasa na hii pia moja kwamba inakuwaje waganga wa kienyeji wanakuja humo bila wewe kupata taarifa?
Ile ndio tunaita ni mmomonyoko wa maadili, na ndio maana utaona waganga wa sasa hivi ni madini wapigaji. Waganga kweli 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 wa kizamani, ndio maana utaona wao walikuwa wakimpa mtu dawa na kweli alikuwa anapona, kwa sababu walikuwa wanafuata mila, wala kwenda kutoa taarifa kwa mwene, wala sisi wala sikudai kwamba nipe kitu. Yaani ukishatoa taarifa, mwene au chifu, naenda kufanya maombi fulani kule kwenye matambiko kule, wala ina shida, atakuja atafanya na atasikilizwa na maombi yake yataenda. Lakini wanaojijia hawa ni madini wapigaji, ni watu wa kuibia watu fedha. Utakuta mambo yake haendi, hata anavyotibu wala ni kuibia watu fedha.
Labda ulishawahi pata taarifa yoyote kutoka kwa mwene ukiwa umelala usingizini kwamba bwana, kinachofanyika katika nyumba yangu sio kitu sahihi na watu wanaokuja mimi siwahitaji?
Tena mara nyingi sana.
Yaani ni mara nyingi, wala haiwezi kapita zaidi ya miezi 3 4, lazima anakuja. Kwa mfano miezi iliyopita hiyo mwaka jana, mwezi wa 12, mwezi wa 12 ule mwanzoni mwanzoni, alinipitia kwenye usingizi akaniambia, "Kijana wangu bwana, sisi tumekuweka kama msimamizi wa kule kwenye nyumba zetu matambiko, lakini kule kumechafuka, kuna vitu vichafu, nashindwa hata kutoka pale harufu." Kwa hiyo akanionyesha mti, ukiamka ukachukue mti fulani na majani, alafu loweke. Aliniambia loweke kwenye mkandoo ka lita 3 kale, loweka siku nzima kama ya leo, alafu kesho yake nenda mle ukafanye nini, ukamwage mwage maji mle ili zile harufu zitoke. Mimi nashindwa hata kutoka. Na kweli nilifanya hivyo, nikaja nikamwaga mwaga maji humu, nikafagia na kufagia. Kwa hiyo waga ni mara nyingi wanatuambia.
Sasa ni nini ambacho chifu unatoa onyo gani kali kwa hao wanaokuja humu bila taarifa yako na bila mwene kuruhusu wao waje?
Yaani mimi mara nyingi hata huwa nikifika hapa huwa namwambia mwene Wafipa tunaamini kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, au tunaita lwashi lwang'a ndukole mianya. Mimi kama mimi peke yangu siwezi. Sasa mwene, mbano zamani adhabu mlikuwa mnatoa, mtu akienda kinyume na utaratibu wa hapa, mnaweza mkatoa adhabu ya kumpiga viboko, mnaweza mkatoa adhabu ya kumpa lolote, aweza akakimbia kimbia hovyo. Sasa hivi tatizo ni nini ambalo tunaomba jamani, tusaidieni kutoa adhabu kwa hawa wanaojijia. Lakini mwene, nasema mimi nasema kama mimi ulionikabidhi kulinda himaya hii, naomba watu wote wanaokuja hapa kienyeji, tafuta adhabu yoyote wapewe, wala mambo yao yote wanaokuja kuomba hapa wasifanikiwe. Mwene, na kukabidhi mikononi mwako jambo hili, tusaidiane. Huwa ni mara nyingi namuomba.
Na umeshapata matokeo?
Matokeo haya bwana waga ni siri. Yaani wanasema hata Mungu anapotoa adhabu kwa mtu ile ni siri, huwezi.
Asante sana. Maana yule nyoka mpaka sasa bado yupo, yuko kule.
Yupo. Yupo.
Sawa sawa. Asante sana mtazamaji wa Kakwale TV kwa safari nzuri ambayo umekuwa pamoja na sisi tangia tulivyoanza kuingia katika jengo hili la kichifu, ambapo eneo hili ni la kihistoria. Tulikuwa na chifu na ametueleza mambo mengi sana ambayo kiukweli kama ni Mfipa unaitazama video hii lazima utapata shauku ya kutaka kurudi nyumbani na kuona nyumbani kuna nini na nini kinaendelea. Niko hapa kwa hisani kubwa ya Go Together Adventure pamoja na wenzangu Mwangaza Media pamoja na Nesa Biz Media na mimi mwenyewe Kakwale TV. Imani yoyote katika dunia hii ni kusikia ndiyo chanzo chake, kuona ni baada ya kusikia. Mimi nimeona, lakini pia nimesikia. Ni kweli mahali hapa kuna mwene unaishi mahali hapa, na Wafipa walitumia eneo hili kama sehemu ya matambiko hapo zamani. Naomba tuendelee sehemu zingine ambazo chifu atatuonyesha kama ni sehemu ya eneo hili la matambiko. Mimi naitwa Emmanuel Sanga, nyuma ya kamera ni Mwangaza Media, Go Together Adventure. Asanteni sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.